Yes, uhali gani mtazamaji wangu wa Bona Story, the place to be all the time kwa muda huu hapa. Mimi ni Twitch kutokea Bona TV. Na huu ndo ule muda wetu ule wa zile story ambazo zinakuwa zimeibuka ambazo tunakuwa tunapita nazo kwenye Bona Story. Lakini this time ninayo story ambayo inahusisha vijana wa kizazi kipya kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Yes, nazungumzia Marioo pamoja na Aslay. Marioo ameweza kuweka wazi kabisa kupitia Instagram the way anavyomuappreciate au kumkubali msanii ambaye anajulikana kwa jina la kama Aslay Isihaka. Tunajua kwamba Aslay ameshaweza kutamba na vibao vingi sana na kwenye game ya mziki ana muda mrefu sana na watu wengi, mashabiki ni wengi ambao anao kwenye upande wake wa mziki. Sasa msanii Marioo ambaye ni msanii chipukizi amekuja kwa siku hizi karibuni, lakini mwenye nguvu yake na utofauti na Watanzania kuonesha kukielewa kipaji chake kwa namna moja au namna nyingine. Muda huu hapa ninavyoongea na wewe au unapokupa story hii, inamaanisha Marioo yuko South Africa, lakini kupitia page yake ya Instagram kuachana zile post ambazo zinazoendelea kuhusiana na maisha yake ambayo anaishi huko South Africa. Lakini alikuja kuweka wazi kupitia Insta story yake, alianza kuposti kwa video za baadhi za nyimbo za mtu mzima Aslay, msanii huyo. Lakini baada ya muda sijui alipatwa na mafikirio gani akaona bora aje kuliweka wazi kabisa kupitia Instagram yake na kuposti picha Aslay ambazo ni nyingi, lakini kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama hivi, ambao umeleta taswira tofauti na maswali mengi sana kuuliza mashabiki na kujiuliza na vitu kama hivyo. Aliweza kuposti picha ya Aslay na kuandika, inawezekana ikawa jamii inakupa heshima na ukubwa, ila mimi nadhani unastahili zaidi. Akaweka emoji ya ile king, ile kofia ya mfalme, akaweka na emoji vya mikono kwamba yani ni no man, kwamba amekubali. Afu akamtag mwenyewe Aslay. Akaendelea kuandika kusema kwamba kikitoka kizazi cha kina Kiba na Simba, huo ndio mfalme wetu. Akamwandikia respect, akaweka emoji ya kopa ya moto na vitu kama hivyo. Sijui umekielewa ambacho amekisema hapa Marioo, yani anachomaanisha kwamba watu huenda mashabiki wanamkubali Aslay na kumpa heshima na ule ukubwa kwa watu kumuona msanii mkubwa Aslay, lakini kwa Marioo yeye anasema huenda hiyo heshima na huo ukubwa ambao tunampa kama Aslay bado hatujampa mzuri, yani kama ule unaostahili, inabidi apate zaidi ya hapo, kutokana na kuna skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aslay kukaa kwake kimya kama amepotea kwenye game ya muziki na vitu kama hivyo. Na kuna moja wapo ya interview leo ambayo aliwahi kuhojiwa mwanadada Tess ambaye ni mzazi mwenzake na Aslay, alisema kwamba huenda Aslay sio kama amepotea kwenye muziki, huenda tu anajipanga ili kurudi tena kwenye game. Unajua kwamba ni mtu ambaye alikuwa msanii, ametoa ngoma nyingi na kwa muda mrefu sasa, huenda anatafuta style nyingine ya kurudi kwenye game. Hayo alikuwa ni majibu yake Tess ambaye ni mzazi mwenzake Aslay. Lakini kutokana na skendo ambazo zinazoendelea kwamba kupotea na vitu kama hivyo, leo Marioo amekuja kuibuka na la kwake jipya hili hapa. Kuachana na zile Insta story yake, alianza kuposti video za Aslay, lakini mwisho wa siku akaona bora aje kuandika caption hapa nzito, na Aslay mwenyewe kuja chini akamwandikia tu King Omari. Sijui umeelewa hapa ndugu mtazamaji, yani inamaanisha kwamba Marioo ame appreciate ukiachana na kile kizazi cha kina Alikiba na Diamond, kama alivyosema Kiba na Simba, basi ukija kwa wasanii wengine wa upcoming, basi Aslay ndo atakuwa mfalme wao. Sasa hapa tunaona mpinzani wake atakuwa ni yupi? Kama Marioo ambaye ndo watu wana kila ukitaja kutaja msanii mpya wanamtaja Marioo. Yeye mwenyewe Marioo amepost kwenye Instagram na kusema kwamba Aslay ndio mfalme ukitoa kizazi cha Kiba na Simba. Sasa unafikiri kama Aslay ni mfalme wa kizazi kipya, wewe unahisi kuna msanii gani ambaye mwingine ana deserve hii crown ya kuitwa yeye mfalme wa kizazi kipya? Yangu mimi ni hayo tu kutokea Bona Story this time. Mimi ni Twitch. Till next time mwanangu.